Yako yako hapa,
Your word is here.
ya kwamba neno lako Bwana liko hapa
It is within our heart.
na iko katikati ya mioyo yetu,
And we believe in the name of Jesus that your word will set us free,
na tunaamini kwa jina la Yesu ya kwamba neno lako litatuweka huru,
that your word will liberate us from the powers of darkness.
ya kwamba neno lako litatufungua kwa kila nguvu za giza.
As your word go for the Father,
Neno lako linapokuja Baba,
Ndio.
may someone who has a sickness is in our body,
na yeyote aliye na magonjwa kwenye mwili wake ama kwenye mwili wake,
in his body, may it vanish away in the name of Jesus.
wacha na yakaondoke kwa jina la Yesu.
Forgive our transgression,
Yeah.
Ukatusamehe dhambi zetu,
whatever we have done against your commandment.
chochote ambacho tumefanya kinyume na macho yako, jinsi neno lako linapokuja na ukatusamehe Bwana,
As your word go for the Father, may you forgive us, Lord. For we believe that your grace is here.
na tunaamini ya kwamba neema yako iko hapa, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na tena tunaamini,
For it is in Jesus' name we pray and we also believe.
Amen.
Somebody say amen.
na mutaseme amina.
Amen.
And now, without much ado, allow me to welcome man of God in the altar as he bring the word of God in our life.
Na bila kupoteza muda, niruhusu nikaribishe mtumishi wa Bwana kwenye madhabahu anapoleta neno la Mungu katika maisha yetu.
Shangilieni Bwana kwa makofi.
Shangilia Bwana Yesu. Haleluya.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Amina Yesu.
Amina Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somebody help me praise the name of the Lord.
Mtu anisaidie kutukuza Yesu.
I say we can do better than that.
Tunaweza kutenda zaidi ya hayo.
Lift up your hands and give God the glory.
Inua mkono wako na mpe Mungu sifa zake.
People around this place, I want you to join us in giving God the glory tonight.
Yeah.
Ningelipenda ujiunge pamoja nasi tunapomwepea Yesu sifa zote.
I say we can do better than that. Lift up your hands and give God the glory.
Naweza kutenda zaidi ya hayo.
Hallelujah!
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah!
Hallelujah.
Amen. Hey, hey.
This is the day the Lord has made,
Hii ndiyo siku Bwana ameifanya
that we may be happy and rejoice in him.
ili tukaweze kushangilia na kuwa ndani yake.
Because many are the days that we have lived in this life,
Maana mengi ni siku tumeishi katika hii maisha,
but a day like this has never been in our lives.
lakini siku kama hii ya leo haijawahi kuwa katika maisha yetu.
That is why it is so much important and paramount
Ndiyo sababu ni mambo ya kawaida, ni jambo nzuri na ya maana
that we may be able to come in God's presence
itoka sisi kuwa katika uwepo wake Mungu
and join together as the children of God
na kuweza kujiunga pamoja na watu wa Mungu
Hey.
and celebrate the goodness of the Lord.
na kuweza kushangilia matendo ya
Hey.
The Bible says
Mungu.
Yes.
Biblia inasema hivi,
that every coming day in our lives is a new day of the Lord.
siku yote inayokujia maishani mwetu ni siku ya Bwana.
And when we count that this day is already over,
Na wakati tunapokuja na hiyo siku ishe,
we must be able to count every privilege, every blessing, every good tidings that comes with every day.
tunaweza kujumuika na kuhesabu siku njema ambayo imekuja kwenye maisha yetu.
Hey. Hey. Amen.
That is why today, children of God, we have got every reason
Ndiyo maana siku ya leo watu wa Mungu tuko na sababu yote kumshukuru
to thank Almighty God
Hey.
Maulana
who has taken us this far.
ambaye ametuweka kusudi hii.
He has made us to pass through every kind of storms.
Ametuwezesha kuvika mambo ambayo dhoruba zote za maisha.
And finally, we are standing here today
Na ndiyo maana tumesimama hili leo
to lift up our hands
Hey.
kuweza kuinua mikono zetu
and give him the
Hey.
na kuweza kushangilia uwepo wa Bwana,
glory, because he has done it again.
maana ametenda hivi leo tena, amelitenda tena,
I say he has done it again.
Amen.
It is not by might,
sio kwa uwezo, sio kwa nguvu, ila tu ni kwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
it is not by power, but by his Spirit, says the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
We have come to declare tonight
Leo tumekuja kutangaza hivi,
that there is no power that supersedes the power of God.
hakuna nguvu ambayo inaweza kushinda nguvu ya Mungu.
The power of God that raised Jesus from the grave.
Nguvu za Mungu iliyofufua Yesu kaburini, hiyo ndiyo nguvu tu.
That is the power that we have come to proclaim here today.
Kuja kutangaza leo hivi, wacha nikwambie mtoto wa Mungu,
Let me tell you, child of God, you may think it is by your own ability.
unaweza fikiria ni kwa uwezo wako tu, naweza kufikiria ni kwa nguvu zako, lakini leo tumekuja kukutangazia hakuna chenye umefanya ili uwe vile ulivyo, ni kwa nguvu tu za Mungu tu.
You may think it's by your own power. But today we have come to remind you, there is nothing you have done to make yourself to be the way you are. It is by the power of God. Come on, somebody give God the glory.
Wacha mtu aweze kushangilia mtu kwa makofi.
Hallelujah. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We have come in the name of Boda Boda.
Tumekuja kwa jina la bodaboda.
We have come to tell the people of Nairobi,
Tumekuja hivi leo watu wa Nairobi,
Boda Boda is able to spread the gospel
bodaboda inaweza kutangaza injili na kufanya Yesu ajulikane.
and to make Jesus known. Because gone are the days
Ni kwa maana siku zimefika
when we were tarnished bad names,
wakati tulipewa majina makuu mabaya,
when our testimony was not okay.
wakati testimony zetu hazikuwa nzuri,
But Jesus walked around the corridors of our jobs.
lakini Yesu akaja akajia maishani mwetu na akatufufua tena.
He came and revived us again. That we are able to rise up again
Ndiyo maana tunaweza simama hivi leo na kuweza kutangaza neno, ili watu ambao ni wa eneo zetu wanaweza kuhubiri injili ya msalaba.
and tell the world that the people of our caliber are able to preach the gospel of the kingdom. And that is why we are here today, to tell the people of Kampala, to tell the people of Nyakio that there is a God in heaven who is able to do
Ndiposa tuko hapa leo kuambia watu wa Kampala, kuambia watu wa Nyakio House ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye ana uwezo wa kufanya, ambaye anaweza kufanya zaidi, hata zaidi ya zaidi, zaidi ya yote yenye tunaweza fikiria na hata kuweza kusema.
exceedingly abundantly above all that we can think and even ask. Hallelujah.
Haleluya!
Amen. Jamani, injili ni tamu.
Injili ni njega.
If you find Jesus, if you find Jesus,
Kama uko na Yesu, utakapopokea Yesu,
I am telling you, your life is going to be possible.
maisha yako yatakuwa ya maana zaidi.
Because the Bible says, with God, all things, I say all things, they are possible.
Maana Biblia inasema hivi, kwake Mungu mambo yote, nasema mambo yote yanawezekana.
Hallelujah.
Haleluya,
I say hallelujah.
haleluya.
I want to declare tonight,
Nataka kutangaza hivi leo,
everybody under the subjection of my voice,
ambaye yote anayenisama na kunisikiza,
may this anointing flow to wherever you are.
hata upako ukuweze kukupokea mahali uliko.
I declare tonight in the name of the Lord,
Ninatangaza leo kwa nguvu za Mungu,
every business that is hearing my voice
biashara zote zinazosikia sauti yangu iweze kupokea hii neema.
may receive this grace. I declare multiplication.
Natangaza kuweza kujumuishwa.
Kuongezeka. I declare divine protection.
Natangaza kuweza kuzingirwa na Mungu
I declare divine provision.
na hata kuwa na utele wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Today there is a shifting.
Wa leo ni kuweza kujumuishwa.
Today we have a shifting.
Leo lazima tutoke mahali tulikuwa,
We must be moved from wherever we have been,
mahali tulikokuwa tuondoke,
because there is enough grace in this place
maana kuna uwezo wa Mungu mahali hapa.
to do the shifting tonight.
Lazima tuondolewe mahali tulikokuwa.
We are tired to be where we have been.
Tumechoka kukaa mahali pamoja.
I know you're also tired
Ninajua wewe umechoka
staying at where you have been for that long.
kuwa tu mahali hapo, mahali pamoja tu miaka mingi.
Today I declare in the name that is above every name,
Leo natangaza kwa nguvu ambazo ziko zaidi ya zote, lazima tuondoke mahali tulikokuwa.
there is a shifting tonight. I am saying there is a shifting tonight.
Lazima tuondoke mahali tulikokuwa.
I say there is a shifting tonight. Come
Lazima tuondoke mahali tulikokuwa.
on, there is a shifting tonight.
Lazima tuondoke mahali tulikuwa kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Now I want to read the word of God.
Wacha nisome neno la Bwana.
I want us to speak the word of God
Ningelipenda kunena neno la Bwana
very, very briefly.
katika njia ambayo ni ya kifasaha,
And I believe by the time we shall be done,
na ninajua ya kwamba neno linapoendelea
there is a shifting in the atmosphere of the Spirit.
lazima tuondoke mahali tulikokuwa na tuende mahali pengine.
There is enough grace in this place.
Kuna neema ya Bwana mahali hapa.
God is going to do the shifting tonight.
Lazima Mungu atuondoe mahali tulikuwa kwa jina kuu lake Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. The devil likes it or not,
Whether shetani anataka asipende, lazima mtu aondolewe mahali alikokuwa.
somebody must be shifted. That situation has lasted long enough.
Wewe umekaa mahali ulikokuwa kwa kutosha,
I say that situation has lasted long enough.
na umekuwa mahali ulikokuwa kwa kutosha, lakini siku imefika,
But a time has come. The anointing is enough tonight
mafuta iko juu yako leo kukuchomoa mahali ulikokuwa na kukuweka mahali pengine.
to pluck you from where you are stuck and move you to a safer place. Somebody help me praise the Lord.
We mtu anisaidie kumtukuza Bwana.
I say somebody help me praise the Lord.
Mtu anisaidie kumtukuza Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
We are taking over this atmosphere tonight.
Tunasikia uwepo wa Bwana mahali hapa.
I am saying we are taking over.
Tunaweza kujumuika na kuondoka mahali hapo.
Every territorial spirits and demons
Maroho zote za mahali pamoja
that have taken captive the people of God
zilizochukua watu wa Mungu katika jina la Yesu, ninatangaza katika uwepo wa Bwana, roho zote za mwovu shetani lazima ziondoke, lazima ziname.
in this neighborhood, I declare the anointing. Those demonic spirits must bow. I say they must bow. Every strong man of this region,
Ndiyo ambaye ni mkuu wa mji huu, ninakufunga leo, hauna nguvu tena, ninakuwezesha nguvu.
I bind you tonight. You are powerless. I render you powerless. You have tormented the people of God enough.
Wewe umegandamisha watu wa Mungu, lakini leo lazima uondoke, lazima uende Masasha na uachilie watu wa Mungu leo kwa jina la Yesu.
It is time you back off. I say you must back off and leave the people of God free. In the mighty name of Jesus. Shakatalababosha.
Reke papa mandele posakate, katika jina la Yesu.
Reprakatayaboshe. In the name of Jesus. Now I want us to read the word of God.
Ningelipenda tusome neno lake Bwana.
You know, there are people who say boda boda can't preach.
Unajua kuna watu wanafikiria bodaboda hawezi hubiri.
Let me tell you, ladies and gentlemen,
Wacha niwaambie ndugu dada zangu,
after everything has been said and done,
wacha jua mambo yote imesemwa na imetendeka, mwishowe neno lake Mungu lazima lidumu milele.
finally the word of God shall abide forever. Good and bad things will come and go.
Mambo mengi mazuri yataenda na yatokomee,
But let me tell you this word that we have brought to you tonight.
lakini neno ninalokuletea siku hii ya leo,
This word is eternal.
hii neno ni la milele.
Because that word is Jesus.
Hili neno ni Yesu Kristo.
He was there in the beginning.
Yeye ndiye aliyekuweko mwanzo, ako hapa hata Kampala Coach, na atakuwa hata umilele.
He is right here in Kampala. And he shall be there in eternity. Therefore we are confident.
Kwa hivyo tuko na ushawishi, tuko na ujasiri.
I say we are confident. What we are preaching, it is eternal.
Chenye tunacholihubiri ni la umilele.
After tumeendesha boda, mwisho tutaona uzima.
Twarĩkia gũtwarithia boda, no nginya tũgathiĩ mũciĩ-inĩ wa matu-inĩ, tũtigathiĩ na boda boda.
Hatutaenda na boda boda. Boda boda tutaiacha duniani.
Boda boda tũgũcitiga gũkũ thĩ.
Hiki tulichokileta hapa, nataka uelewe leo ya kwamba ndio uzima.
Kĩrĩa tuĩ twamũrehera nĩngwenda ũmenye ũmũthĩ nĩ gĩa tene na tene.
Hallelujah.
Haleluya,
Hey!
haleluya.
Yamoselebezaya.
Ropa seketa ramanda lelelelele.
In the mighty name of Jesus. The Bible says in the book of 1 Kings,
Biblia inasema hivi katika Wafalme wa Kwanza,
chapter number 21.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 21,
Hallelujah. Can you read for us, brother?
no ututhomere
1 Kings chapter 22.
22, Wafalme wa Kwanza 22.
Aha. Verse number 1.
Biblia inasema hivi, Mfalme wa Kwanza 22 mstari wa kwanza.
Aha.
Wakakaa miaka 3 pasipo vita kati ya Shamu na Israeli.
Na Israeli. Kiswahili, Kizungu inasema hivi, hii ni New King James. And they continued
Ni na wakakaa
3 years
Miaka 3
without war between Syria and Israel.
pasipo ya vita kati ya Israeli na Shamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh yeah.
Verse 2 inasema namna gani?
Verse 2 inasema, ikawa mwaka wa tatu Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli akawaambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramothi Gileadi ni yetu, nasi tumenyamaza tusitwae mkononi mwa mfalme wa Shamu?
Aha.
Haleluya.
And they continued 3 years
Na ikawa miaka 3,
without war between Syria and Israel. And it came to pass in the third year that Jehoshaphat, the king of Judah, came down to the king of Israel, and the king of Israel said unto his servants, Know ye that Ramoth in Gilead is ours, and we be still, and take it not out of the hand of the king of Syria.
na ikawa,
Hallelujah.
haleluya.
Today I said it is a night of shifting.
Leo nimesema, nimetangaza ya kwamba ni nafasi ya kuondoka mahali ulikokuwa.
God has anointed us tonight
Mungu ametutilia mafuta leo
that we may be able to pluck you from where the devil put you
ili tukaweze kukuchomoa mahali shetani alichokuweka
and relocate you to new grounds.
na tukuweke mahali panapostahili.
There is enough grace on this ground.
Kuna uwepo tele mahali hapa,
I say there is enough grace on this ground.
kuna neema tele mahali hapa.
Hallelujah.
Nobody is leaving this place
Hakuna atakayeondoka mahali hapa
before a shifting is done in their life.
In the name of Jesus.
pasipo ya kuchomolewa mahali hichokuwa.
If you believe that, shout hallelujah.
Kama unaamini sema amina.
Hallelujah.
The Bible says a time came when there was silence in Israel.
Biblia inasema hivi, wakati ikafika kukawa na kunyamaza kwa Israeli.
Because it seems there was a time when there were frequent wars in the land of Israel.
Maana inaonekana kulikuwa na mahali ambapo kulikuwa na vita tele katika Israeli,
War in, war out.
vita pande ya nyingine,
Every nation were rising against Israel time in, time out.
taifa inainukia Israeli na nyingine inainukia Israeli.
Some battles they were fighting, they were winning. Other battles they were losing.
Wengine vingine wanashinda vita, vingine wanashindwa vita.
And the Bible says there was a time when Ahab went out to destroy the life of this young man called Naboth.
Biblia inazidi kusema hivi ya, na vikawa vikafika naye hapo akataka kuweza kuangamisha Nabothi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
And the Bible says that Naboth went after God's heart.
Biblia inasema hivi, naye Nabothi akaendea moyo wa Mungu
He led the children of Israel in the ways of God.
na akaweza kupeleka wana wa Israeli katika njia zake Mungu.
The only problem that this young man did,
Nayo jambo moja ambayo huyu jamaa alitenda,
he allowed his wife Jezebel to mislead him in the ways of the foreign gods.
aliweza kufanya Jezebeli akaweza kumwengeza katika miungu za kigeni, na Mungu akakasirika sana na huyu mfalme,
And God was so much angry with this king. And he said, because you have destroyed Naboth,
na kwa maana umeweza kuangamiza Nabothi, na wewe umeweza kuondoa damu ambayo haina hatia, sitaweza kukuangamiza katika mji,
you have shed innocent blood. I am not going to punish you in this life. But the punishment that shall come,
lakini laana itakayokuja
it will come into, through your generation.
itakuja katika generation ya tatu.
Now the Bible says that one with that what we are talking about is right in chapter number 21.
Na Biblia inasema hivi ya neno linalotuongea ni katika chapter number 21.
When we go to chapter number 22,
Tutakapoenda katika 22, Biblia inazidi kusema hivi,
the Bible says Naboth was fighting battles and he used to win.
Nabothi alikuwa anaweza kupigana vita na kushinda.
So there was a lot of commotion in Israel during his time.
Kwa hivyo kulikuwa naweza kuweza mwingi katika Israeli,
And God allowed the Israelites to fight battles during that time.
na Mungu akakusudia Israeli ikaweza kupigana vita.
The way today you Battling with some issues in your life.
Hivi leo unaweza kupigana vita katika maisha yako.
You rise up early in the morning.
Unaamuka usubuhi, unakuja kumenyana na maisha,
You come to search for your daily bread. But there are things that are not adding up.
na unaona maisha imefika mwisho.
You are trying to search for money,
Unaanza kutafuta shekeli,
but the economy is hitting you very hard.
lakini ekonomi haiwezi kukuzuia, hata ikupatii nafasi kufanya kazi.
You wonder who's going to help you out of this. I say the Lord is here tonight.
Ninasikia Mungu yupo hapa mahali leo, anataka kukuegeza leo.
He wants to do a shifting tonight. If you believe there is a shifting, shout hallelujah.
Kama unaamini kuna kuegezwa, weza kushangilia Bwana.
The enemy has changed us and given us the life we do not deserve.
Yeye adui ametuwezesha ili tusiweze kuwezeshwa.
He has given us the life that we don't deserve.
Ametupea maisha ambayo hata sisi hatufai kuwa nayo.
You are living a life that is not yours.
Naishi maisha ambayo siyo yako.
When you came from the village,
Ulipotoka mjijini, kijijini,
you had so many aspirations, you had so many plans that when I reach the city, I will get money and go back to help my people in the village.
ulikuwa na maono tele na chungu zima katika maisha yako.
That when I go back, I will go and help my brothers and sisters.
Nitakaporudi huko nyumbani, lazima nisaidie ndugu dada yangu.
But everything turned down.
Lakini mambo ikakugeukia, mambo ya kukugeuka.
There were disappointments. There are so many discouragements.
Kuna hata kugeukwa katika maisha yako.
Every hard work you are doing is amounting to nothing.
Jambo unalolifanya hata litaleta hata mjadala.
The Lord has sent us tonight
Mungu ametutuma hivi leo kwako wewe, kwa Mungu jani ya leo,
to remind you, child of God, because of the paramount love of God,
maana tuko na nguvu za Mungu hivi leo.
the love that was seen at first, that love is here tonight to shift you to the ground the Lord has ordained.
Leta mambo uliyoyaona hapo mbele, hiyo mambo iko hapa leo kukuweza kukuegeza mahali pengine.
I say there is an upgrade.
Lazima leo kuna nguvu tele.
Somebody must begin to enjoy life.
Lazima mtu aweze kushangilia maisha.
Somebody must begin to win battles.
Lazima uweze kuvishinda na vita, sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, sio kwa sheria, sio hata kwa connection, sio ni wewe ni nani, lakini ni kwa Roho ndivyo Bwana anasema.
Because it is not by power. It is not by authority. It is not by the education. It is not through the connection. It is not about the names. But by the Spirit, says the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want you to help me to enjoy this gospel,
Ningelipenda uweze kuenjoy pamoja na mimi,
because God is thinking about you.
maana Mungu anakufikiria,
He wants to pluck you from where you are stuck.
anataka kukuchomoa mahali wewe umejifikia.
You have suffered enough, child of God.
Wewe uko na nguvu ndugu dada yangu, wewe umeteseka vya kutosha, na mbingu imekutengelea.
You have suffered enough. And the heavens has been watching. And God has finally seen you.
Mungu amekuona na amekusawishi, lazima akuje kwa ajili yako.
He has decided to come for you. I am telling you, child of God, a time has come the Lord to pluck you and put you on a safer ground that you may praise his name.
Pia ndugu dada yangu, na wakati umefika Mungu akuchomoe na akuweke mahali ambapo ni safe, ni kwa jina la Yesu.
Hallelujah. The Bible says this.
Haleluya. Biblia inasema hivi,
After there had been wars for all this while,
kulipokuwa na vita chungu nzima,
then God said,
naye Mungu akasema hivi,
I'm going to give my people rest for the next 3 years.
lazima nipe watu pumzisho kwa sababu ni wangu.
Ay, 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 praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm going to give my people rest for 3 years.
Lazima niwape pumziko miaka 3 hivi,
A time to meditate about the goodness of the Lord.
ili wakaweze kufikiria na ufikirio wa Mungu,
A time to think about God's goodness in your life.
wakati wa kufikiria jinsi Mungu alivyokutendea.
When God does a miracle,
Wakati Mungu anapofanya muujiza,
He also gives you time to enjoy the miracle.
lazima uwe na nafasi ya kuenjoy hiyo miracle.
It is called a time of rest.
Hiyo ni nafasi ya kupumzika.
Shakatalababosha.
Eke baba baba, nakwambia katika jina la Yesu, wakati umefika ya kwamba Mungu akupatie upumziko.
I tell you in the name of the Lord, a time comes that God may give us rest. We have suffered long enough, and we have come on this ground to remind you of the covenant of God that you made with him at first.
Wewe umeteseka vya kutosha, na tumekuja kwa uwanja tukukumbushe uwepo wa Mungu, agano ya Mungu ulipokuwa nayo hapo awali, ambayo uweze kuamini.
When you first believed. God did not call you in this kingdom for you to suffer.
Mungu hakukuleta katika ukumbi ili uweze kuteseka.
There are promises entailed for you in the Bible.
Kuna promises za Mungu katika maisha yako.
Every covenant has its God benefit.
Covenant zote Mungu amefanya kwa ajili yako.
That is why God has sent us on this ground
Mungu amekutuma katika
Oh, yes.
to come and remind you
uwanja ili akaweze kukukumbusha
Hey. Yes.
that there are promises.
ya promises zake.
Oh,
The life you are living is not your life.
Maisha unaishi siyo yako,
yes.
There must be a shifting in the spirit.
lazima uegezwe katika jina la
Amen.
Anything that has gotten hold of you,
Yesu na upelekwe mahali ambapo panastahili.
Amen.
we have come to declare
Yes.
Tumekuja kutangaza unaweza kuinuka, lazima ikuondokee, lazima uike kwa pumziko lako katika jina la Yesu.
it must leave you now. I say it must leave you now. It is a time for you to enter your rest. In the name of Jesus. Oh, hallelujah.
Haleluya!
Hey.
Now a time comes.
Na wakati ikafika,
Amen.
The Bible records
Biblia inanakili vizuri,
that 3 years,
Yes.
miaka 3
it was a time of refreshment,
ilikuwa miaka ya
Amen.
a time of meditation of God's goodness in their lives.
pumziko, ya kuwaza jinsi ya Mungu katika maisha yetu.
Amen.
How often do you find time to think about what God had done in your life before?
Na mara ngapi wewe umeshawaifikiria mambo Mungu amekutendea katika maisha yako?
Because after God has taken you out of a situation,
Maana Mungu anapokuondoa katika hali fulani,
Yes.
we forget very fast.
Yes.
tunasahau haraka sana.
Sometimes when we are asking God to bless us,
Wakati tunapomuuliza Mungu atubariki,
we ask God to come through for us.
tunaweza kuambia Mungu kuja kama mawimbi.
And the Bible says God is a just God.
Na Mungu wetu kwa maana ni wa ujasiri,
He is very faithful.
Amen.
yeye ni wa neema kuu.
The moment you ask him of anything,
Amen.
Wakati unapomuuliza jambo fulani,
Yes.
yes, he will do it.
lazima afanye hivi.
But you have your part.
Lakini unapokuja
Oh.
You must remember to go back and tell God, Father, when I asked you for a job, I asked you for a family.
lazima ukumbuke ili uweze kumwambia Mungu. Wakati napomwambia Mungu, nimeuliza familia,
I asked you to uplift me in my ministry.
nimeuliza uweze kuinua familia yangu, na ninaweza kuuliza ukapate neema.
Now it is time, God, I want to give you glory. I want to lift up your name and say thank you.
Nataka kuliinua jina lako niseme asante.
That is a time you can sit down and enjoy with your family the sweat
Hallelujah.
Hiyo ndiyo nafasi unaweza kuzungumza na Mungu, mwambie asante.
that by God's grace you have been enabled.
Maana neema ya Mungu imeniwezesha.
Am I talking to somebody?
Ninaongea na mtu leo.
Listen to me, somebody tonight.
Sikiza mtu wa Mungu leo.
The Lord allows us to enjoy some privileges.
Mungu ametupea tuweze kurejesha neema fulani.
We shall not toil all day long and we lack time even to enjoy what you have toiled for.
Hatutakuwa na nafasi ya kuweza kuenjoy chenye Mungu ametupea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Cheki. Lazima hata ujibambe, unafika time unasema bana, mimi nimehustle sana, nikae chini hata mimi bana nisikie raha, si ni kweli?
Hallelujah. Ni waiwa.
So
Ni waiwa. Ni waiwa.
katika mitaratara ya kiungu, God has a divine plan.
Uwe ni waiwa huo. Mungu ako na jambo fulani
There is a specification
na ambaye ameweka kwa niaba yake
God has entailed in his system.
ya katika sistemu yake Mungu.
There a time comes when he must give you rest.
Kuna wakati inafikia lazima akupe pumziko, lazima akupe pumziko, lazima akupe pumziko.
I say he must give you rest. I say he must give you rest. If somebody has been chasing your life, we have come to make a stopover.
Kama mtu amekukimbiza katika maisha yako, tumewaambia kuweza kufika stopover, lazima
They have to stop and that you may have rest.
uwe na kupumzika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani hata kuna mtu hawezi shangilia injili.
We
Unaniangalia tu na macho makavu.
niki thikereria,
Sikiza bwana. If there is a time of refreshment,
lazima ifike mahali pa kuweza kurefresh.
it is starting tonight.
Inaanza hivi leo.
I say if there is a time of refreshment,
Kama kuna wakati wa kupumzika, kama kuna wakati,
if there is a time we begin to enjoy the blessings of our family, I declare tonight, we must start tonight in the name that is above every name, in the mighty name of Jesus.
lazima tuenjoy nguvu za Mungu. Ninatangaza hivi leo, lazima ianze leo kwa jina ambalo ni kuu kuliko jina lote, jina la Yesu Kristo.
Every story that has been heard concerning your family,
Historia katika familia yako, Mungu anakutilia mafuta leo.
God is anointing you tonight. You are going to be the break of those systems.
Lazima uvunje hiyo nila katika maisha yako, imekuja katika maisha yako,
Patterns that have become a trouble in your life. Sickness that ever destroyed your family.
ambayo inapumzisha la maisha yako,
Poverty that has become an altar.
ambayo imekuwa kama old.
The Lord has anointed us tonight to help you know a time of rest has come.
Mungu ametutilia mafuta leo ili uweze kusaidika katika maisha ya kupumzika imefika.
It must cease in the name of Jesus.
Lazima ifike katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Watu wa Kampala, hallelujah.
Haleluya.
Boda wenzangu, hamjambo.
Boda boda, haleluya.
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 Boda msijali. Nyinyi ni mbogi yetu, tuko pamoja.
Amina.
Hata injili tukiichapa wanajua tuko pamoja.
Sisi ni wenu.
Sawa sawa.
Si ni ukweli?
So nyinyi tukisema Bwana asifiwe mnasema amen.
Unasema amina.
Alafu Mungu akija kutubariki tuliohubiri, hata nyinyi mtabarikiwa.
Haleluya. Haleluya. Atakubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
We have come to declare no weapon fashioned against boda boda
Tumekuja tangaza. Hakuna mshale ulipoindua kinyume cha mbondo wa boda boda uria ugatuika wa kugacira.
ambayo itafanikiwa. We have come to turn down every table that enemies see to devise mechanisms to bring down boda boda people.
Tumekuja kuweza kuinua
We have come to overthrow them in the name that is above every name.
viti ambavyo vikaliwa hapo ili zikaweze kugonamisha watu wa boda boda.
We are stopping immature death.
Tumekuja kuviangamiza. Tumeanza kuangamiza hata premature death.
Premature death must cease
Kifo cha mapema lazima kifike mwisho katika boda boda people.
in the midst of our boda boda men. When you rise in the morning, going with your bike on the road, we are sending the power of God to take care of you.
Wakati unapoamka asubuhi ukiwa na bodaboda yako asubuhi, tunatangaza nguvu za Mungu ziweze kukustahimilisha.
Angels of the Lord to go ahead of you,
Malaika wake Mungu aje wakuwe mbele yako, waweze kuondoa tazuishi zote kwa jina la Yesu.
to remove every stubble in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hakuna kufa mapema.
Koti gukua.
Wewe ukitaka kufa mapema ni kupenda kwako, lakini Bwana ametutia mafuta.
Haleluya.
Hakuna umwagikaji wa damu ovyo ovyo.
Haleluya.
Mashetani iliyotumwa na watu wa mashetani wanangoja watu wa bodaboda barabarani,
Mazinga ubwe zote.
hawatafaulu.
Haleluya.
Nimesema hawatafaulu because bodaboda have raised an altar.
Hakuna kufaulu. Lazima iinuliwe madhabahu ya Bwana.
Bodaboda has raised an altar, and this altar has God in it.
Madhabahu ya Yesu imeinuliwa. Na katika haya madhabahu kuna Yesu.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Karibu namaliza.
Nikurikia.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Now look here.
Sikiza.
Jehoshaphat
Yehoshafatu
got a word from God.
akapata neno kwa Mungu.
And God told Jehoshaphat,
Naye Mungu akaambia Yehoshafatu,
there has been war long enough.
miaka imeenda, miaka rudi ya vita.
Haujasema vizuri, pastor.
Wacha niseme tena.
Sema.
Haleluya. Uga. Uga wega. Uga.
Ya kwamba miaka imepita mingi, which means mahali wamekuwa imekuwa ni zaidi.
Haleluya.
Sasa wakati wa kupata utulivu imefika.
Haleluya. Ungiuga atia? Ungika atia?
Praise God.
Haleluya.
Come on somebody, praise God.
Mundu aige amina.
Ninaona mawingu yanatanda.
Haleluya.
Mawingu yameanza kutanda.
The cloud is coming again.
Mbingu zinataka kuzungumza.
The cloud is coming again.
Kwa sababu enough is enough.
Maana vyatosha imetosha.
Hallelujah.
Haleluya.
Please, I do not know you.
Sikujui.
I don't know which church you go.
Hata sijui unaenda church wapi.
I do not know your pastor.
Hata sijui mchungaji wako.
But I want to introduce Jesus to you.
Lakini nataka kukutangazia Yesu kwako.
The author and finisher of your faith.
Yesu katika maisha yako,
The one that is going to assure you of your destiny.
ambayo itaweza kukuletea hatima zako, itakao kuwezesha hadi mwisho wa dahari.
That is going to carry you until the last time of your life. So forget about the doctrine of your church.
Wacha kuongea mambo ya dini yako
Forget about the doctrine your bishop, your pastor taught you.
ama doctrine ambayo pastor wako amekufundisha.
I have brought you Jesus, the one who will carry you into eternity.
Nimekuletea Yesu atakaye kuweza kukuweka hadi mwisho wako.
He has written your name on his palm.
Ameweka neno jina lako katika kipawa chake.
Every time he opens his hand,
Anapofungua mkono wake anaona neno jina lako.
he sees your name. And therefore your program has been drawn from the office of heaven.
Kwa hivyo programu yako iko mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
3 years are over.
Miaka 3 imefika mwisho.
Tell your neighbor, neighbor. I am saying tell your neighbor, neighbor.
Jirani, jirani,
The period of rest is over.
miaka ya kupumzika imefika mwisho.
God has allowed enemies to rise again.
Mungu amewezesha adui aweze kuinuka tena.
But this time round,
Lakini hivi leo
there is a divine support.
lazima kuwe na uvuvio.
There is a divine backup.
Lazima kuwe na uvuvio hapa.
This time round, we are not going into war without any security.
Wakati huu sasa hatutaenda vitani bila.
kuwa na security, bila kuwa na backup.
without any backup. The God of the heavens,
Maana Mungu wa mbingu amekuja hivi leo ili aweze kukusaidia, ili aweze kutusaidia.
He has sent the heavenly host to come to help us, to fight these battles. We shall overcome. I say we shall overcome.
Tutashinda vita, tutashinda vita, tutashinda vita, tutashinda vita katika jina la Yesu.
We shall overcome. We shall overcome. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The place where your enemies left you last time,
Mahali ambapo adui alikuacha njiani,
the place they forgot you,
mahali walipokuachilia, mahali walikokuzika,
the place they buried you, I am telling you, heaven has announced
naye mbingu imekasirika.
there is a great tremor that is heard from the realms of the spirit,
Kunazo nguvu ninasikia katika uvuvio, lazima kuwe na mtetemeko,
that there is going to be a shake-up. Every grave must be exploded to release your life.
lazima kaburi zote ziweze kuachiliwa.
Every witch doctors, waganga, they ever took over your life.
La maadui na waganga wote waliochukua maisha yako, walipoweza kandamisha maisha yako kupitia Roho Mtakatifu, tumekuja tangaza,
They have manipulated your destiny. Through the power of the Holy Ghost, we have come to declare they shall not prevail.
hawataweza kushinda, hawatashinda tena, maana hivi leo kunao kugeuzwa leo katika hii maisha, tuko na backup ya mbinguni.
I say they will not prevail. Because tonight, my brother, there is a shifting. Because this time round, we've got the heavenly backup. I have a father who never ever fail me. I have a father who never ever fail me.
I have a father who never ever fail me. Jesus is the father who never ever fail me.
Jesus is my father who never ever fail me. God of glory.
God of glory, never ever fail me.
Can you begin to walk shoulder high?
Sasa anza kutembea na kifua mbele, maana uko kwenye uwepo kama mwana wa mfalme,
Walking in the streets of Nairobi like a child of a king. Somebody who's got a divine heritage.
mtu ambaye ako na njia za kiungu,
Somebody who's got a provision of the office of heaven.
mtu ambaye ako na provision ya mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya!
Do not look down on yourself.
Wacha kujitazama na kujidunisha, wacha kujidunisha ndugu dada yangu.
Do not degrade yourself. Together with you,
Lazima leo uinuliwe, mbingu zote iko juu.
the entire heavenly host. Ay, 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 ay.
Haleluya!
Somebody praise the Lord.
Mtu aweze kumshangilia Bwana.
Usiiname tena.
Toka haro ĩno ĩ woike, no nginya ũhũrane na Ngai.
Hallelujah.
No nginya ũkue muujiza no thiĩ naguo.
And when you go back home, go and tell the devil, baby, come.
Wathiĩ kũrĩa mũciĩ, enda uambie adui shetani, baby come me, we ni ũthamanĩte gwakwa igana.
You have tormented me enough. It is now time you must back off.
Lazima uweze kufunganya milango zako, maana nimeteseka vya kutosha, siwezi kuwa na wewe tena.
Because I've suffered enough. I can't hold you anymore. You must depart and leave my life.
Lazima uondoke na uniondoke, lazima uniondoke ewe adui, lazima uachilie wanafunzi wangu, lazima uachilie kazi yangu, lazima uachilie biashara yangu, maana mbingu imenipea backup katika jina la Yesu.
You must leave my children. You must leave my parents. You must leave my job. You must leave my business. Because heaven has given me a backup. In the mighty name of Jesus. Ninaona mawingu yanatanda.
Niliona itu le iguru, maana Mungu ameanza kutenda kazi tena.
Because heaven has begun to program. Heaven has begun to program.
Mbingu imeanza kuprogram tena.
Hallelujah.
Haleluya!
Not because of any other person.
Sio kwa mtu mwingine yeyote yule,
Because of somebody who is listening to this voice.
lakini ni kwa sababu ya mtu anayenisikiza leo.
Hallelujah.
Haleluya!
The Bible says, now Jehoshaphat heard that there are some people planning to fight down his kingdom.
Biblia inasema hivi, na sasa naye Yehoshafatu akasikia kunao watu wanajitayarisha kuweza kuangamiza.
When you read the history of the Bible,
Unaposoma Biblia yake, ilikuwa tu ni taifa kama ine, taifa ine ambazo ziko na nguvu.
there were about 4 nations that had very strong army. Among those nations, Assyria was among the nations that were very tough in terms of war.
Miongoni mwa hizo Taifa moja yake ni Shamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now when Jehoshaphat heard that there is some program about some nation coming together to join Syria to fight Israel,
Wakati Jehoshaphat waliposikia kunayo taifa zimejikusanya pamoja.
somebody listen to me.
Sikiza ndugu dada yangu.
When they heard, when Jehoshaphat with his people got the information that nation are ganging up to come to fight him,
Wakati Yehoshaphat walisikia kunao watu wamoko kinyume na yeye kutaka kumwangamiza,
the heart of Jehoshaphat sank.
roho ya Jehoshaphat ilitetemeka.
The enemy has sent shivers in your life.
Naye adui ametangaza kwako leo,
Every time you think of prayer,
wanaposikia na kufikiria mambo ya maombi,
every time you think about prayer,
unapofikiria mambo ya kuomba,
the enemy reminds you about the battles you fought and you lost.
naye adui anakukumbusha mambo ya vita ambavyo aliweza kukushinda.
He begins to show you the strength of your enemy.
Anaanza kukuonyesha nguvu ya adui na unaanza kukandamika.
And then you begin to shrink. But the Bible says, when Jehoshaphat got the report,
Lakini Biblia inasema hivi, wakati Yehoshafatu waliposikia hayo, alienda kwake Mungu, akaweza kuuliza Mungu, mimi itatendeka vipi Mungu?
he went to the Lord and asked God, how shall it be? How shall it be?
Itatendeka haje Mungu?
As a human being, there are some shivers that comes down your life
Kama mwanadamu, nayo mambo inaweza kutendeka kwa maisha yako,
because you saw how your family was brought down by your relatives.
maana kwa familia yako umesikia jambo fulani,
How your relatives brought down your family.
vile relative mmoja aliweza kugandamisha familia yako, na kwa sababu ya hiyo unaanza kusononeka na maisha yako.
And because of that reason, you begin to shake and fear. Because when you think about that, the first thing that rings in your mind, you begin to see graves.
Wakati unapofikiria hivi, unaanza hata kufikiria maisha yako, unaanza kuona makaburi, unaanza kuona magonjwa, unaanza kuona umaskini,
You begin to see sickness. You begin to see poverty. And then you are wondering who's going to help me out of this.
na unaanza kujiuliza nani atakayeuniondoa hapa?
I want us to capture the picture of how Jehoshaphat combined with the forces of the king of Israel.
Nataka uanze kutazama picha ya vyenye Jehoshafati waliposikia alipoona hayo.
He joined the forces with Israel.
Haya yaweza kuweza kupokea na nguvu kwa Israeli.
If you read down the preceding scriptures,
Katika tuliposoma hapo mwanzo mwisho, Biblia inasema hivi,
the Bible says Jehoshaphat went to the king of Israel.
naye Yehoshafati akaenda kwa mfalme wa Israeli.
Now, when we are talking in this dispensation, it is a time when Israel split into two, the northern part and the southern part. Now, the northern part was Judah and the southern part was Israel. Now, every kingdom had its own king. The king of Judah, when we talk about it right now, it is Jehoshaphat.
Ndiyo hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, the Bible says Jehoshaphat made a presidential visit.
Biblia inasema hivi, naye Yehoshafatu akawa na kuweza
He made a state visit.
aliweza kuenda kuvisit Juda, mfalme wa Juda.
Yani, oh, hallelujah, praise God.
Haleluya, haleluya.
He went to the king of Israel
Na akaenda kwa mfalme wa Israeli akamuuliza,
and told, bro, kimeumana.
ni gwathuka, gwathuka rimwe, gwathuka rimwe.
Nikwadhoka. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Yani mambo imeharibika.
Gwathuka rimwe.
Nimepata habari ama jamaa washa gang up
Nditanyita habari ati aria mekũrĩa na maretete haro, na niĩ rĩu ndĩrenda ũke nĩgetha ũndeithie tuhote kũmahotoria, nĩ tondũ kwĩna ndũrĩrĩ inyitanĩte hamwe na Syria, na ndĩraigua na nĩnjiguĩte, na onawe nĩ ũmoĩ,
na wanakuja kuleta war. Cheki, mimi nataka ukam, tuende unisaidie. Hallelujah. Twende tuwashambulie, kwa sababu kuna mataifa kadhaa yameshikana na Syria. Na jamaa mazee, story yao nishaipata, hata wewe unajua. If these guys come in that manner, I am telling you, Israel will be no more and Judah will be no more.
na nĩ ũĩ ũrĩa megũka gwĩka. Ninakwambia hiyo vita itakuwa kali, na hata Juda itakuwa tena, hata watu wako na watu wangu, Mungu wako ni Mungu wangu, hata vitu zako ni zangu, chote ambacho ni chako ni changu.
Your people are my people. Your God is my God. Your property is my property. Everything about you is mine. Therefore, my brother, come, let us reason together.
Kwa hivyo ndugu yangu, wacha tuende tufikirie pamoja venye tutaweza kugandamisha adui.
How we gonna bring down the enemy? This enemy must come down.
Lazima hii Syria iende chini, lazima Shamu iende chini.
This enemy must come down. Somebody shout hallelujah.
Mtu aseme amina. Hey!
Hallelujah.
Amina.
The enemy must come down.
Hey!
Lazima mbingu ikushuke.
If you have not enough strength,
Kama uweze kuganamika,
if you do not have enough strength,
Kama hauna nguvu ya kutosha,
kama una nguvu za kutosha,
I am here.
niko hapa, naga wako hapa, na hata
Pastor is here. Tumishi is here.
iwe
My sister is here.
mtu wako hapa, na hata ndugu yako wako hapa,
here.
When we join forces,
tuweze kutikana
Hey!
no devil,
pamoja.
Hey!
Hakuna shetani, hakuna nguvu, hakuna
no magician, no power,
Shetani shifting.
nguvu, hakuna
no principality, no
Shifting.
uwezo, hakuna
authority,
Ah!
authority, hakuna
no strong man
In the name
mtu
that
of Jesus.
mkuu ataweza
will ever stand.
Oh!
kusimama.
The Bible says the enemy will come in one way, but I, the Lord, I will disperse them.
Biblia inasema hivi, na adui atakuja kwa njia moja, lakini mimi Mungu wako nitamtawanisha,
I will beat them.
Tawatandika.
They will disperse in 7 different ways.
nitawatawanisha, nitawatawanisha ya mara saba.
Thou says the Lord,
Na hivi ndivyo Bwana asema
Aye.
together with us,
Hey!
katika jina la Yesu, tukiwa na yeye, tukiwa na yeye
together with us, together with us, we are assured of victory.
Yeah.
tuko na ushindi.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hey!
Haleluya!
Together with us,
Tukiwa na yeye, pamoja na yeye,
pamoja nasi, pamoja nasi
Pamoja nasi
pamoja nasi
is the King of Glory.
ni mfalme wa utukufu.
katika ufalme wa mbingu, ufalme
The King of Glory.
Ni mfalme wa utukufu.
wa mbingu.
The Bible says in the book of Exodus,
Biblia inasema hivi katika kitabu ya Exodus,
Kitabu cha Kutoka.
he is a man of war.
Yeye ni Mungu mwenye vita.
He has never lost a battle.
Yeye ni Mungu wa vita.
He has never lost a battle.
Hajawahi shindwa vita.
I say he has never lost a battle.
Anasema hajawahi shindwa vita.
He is yesterday, today, many years to come.
Yeye ni jana, leo na hata milele.
Systems can come and go.
Vitu vinaweza kuja na vipite.
Systems can change.
Vitu zinaweza badilika.
Governments can change.
Na nchi inaweza badilika.
Your job can change.
Kazi yako inaweza badilika.
But let me tell you, child of God, Jesus Christ is the same.
Lakini acha nikwambie mtoto wa Mungu, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yesterday, today, and forever. We are preaching Jesus today.
Tunatangaza Yesu leo.
After we shall exit this life, other people shall come to take over.
Baada ya kutoka katika ulimwengu huu, baada ya watu kuja kuchukua nafasi, kutakuwa vitu tofauti, kwa sababu ataishi milele.
They shall preach this gospel because it will last forever. Somebody give God the glory.
Mtu utangazia Yesu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya!
Let me finish by saying this.
Wacha nimalize kusema hivi,
Excuse me, I am finishing, bro. I am finishing.
niko karibu kumaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maybe there is somebody who has come here today.
Pengine kuna mtu amekuja hapa leo
And maybe you will never hear this word again.
na pengine hautawahi sikia neno hili tena, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, every word that proceeds out, the word that proceeds out of the mouth of God,
kila kitu, kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu
it can never be void.
haiwezi kuja bila kusudi lake.
There is somebody on this ground.
Kuna mtu mahala hapa,
This word is hitting you very hard
ili neno linakugonga kwa njia kuu,
because you have lost everything about your life.
kwa sababu umepoteza kila kitu kinachohusu maisha yako.
You have lost the hope of this life.
Umepoteza tumaini katika maisha.
And when you are speaking this word of life, somehow you are recuperating.
Na ninaponena neno hili la uzima, kuna mahali unajaribu kufikiria,
You are making a comeback because you realize, I have wasted my life.
unajaribu kujirudia, kwa sababu umekumbuka, nimepoteza maisha yangu,
It has lasted for quite some time.
imechukua muda mrefu ndio, lakini Bwana amenikumbuka leo.
But the Lord has visited me tonight. The Lord has visited me tonight.
Baba amenitembelea leo usiku.
He wants to restore everything that the enemy stole in my life.
Tunataka kurekebisha kila kitu, chochote ambacho shetani aliiba, nimekuja kusaidia ili kwamba ukaweza kuelewa wewe ni mtu mkwema katika mikono ya Bwana.
I have come to help you to begin to understand you are a special person in the hands of God. You are a special tool in the hands of God.
Ni chombo kimuhimu mikononi mwa Bwana.
God wants to use you to infect the world and to make him known to the uttermost part of this life.
Bwana anataka kukutumikia ili kwamba ukaweza kufikisha neno, ukaweza ajulikane, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu.
In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
I want to pray with somebody tonight.
Nataka niombe na mtu leo.
Somebody will say, Pastor,
Mtu yuko hapa anasema, mchungaji, nimechoka, maisha nayoishi sio maisha yangu.
I am tired. The life I am leading, it is not my life. Somebody spoke ill words over my life.
Mtu alinena juu ya maisha yangu na ninaweza kumbuka Baada ya neno la Mungu kunenwa, naweza kumbuka kuna maisha ambayo inatokea katika jamii ambayo imekuwa ikinisumbua,
And I can remember after the word of God has been I can remember their family patterns that have disturbed me, that have made me to be destabilized.
imenifanya nikose mwelekeo.
I have decided today, I surrender.
Nimeamua leo nitarudi kwake Bwana.
Pastor, I surrender.
Mchungaji, nimesalimisha, nimechoka, nataka nipeane maisha yangu kwa Yesu, kwa Mungu wangu, akanitengeza tena na akaweza kuregesha miaka iliyopotea ambayo iliweza kupoteza.
I am tired. I want to give back my life to my Lord, to save me again and to restore my lost years, that I may also have the hope of glory that Jesus did promise me through his word.
Yesu aliweza kuniahidi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Thank you, Daddy.
By finishing, I want to say, hallelujah.
Tunapomaliza nataka kusema hallelujah.
I want to say this.
Thank you, Jesus.
Just come like this, my brother. I want to say this, church.
Nataka niseme hivi mpendwa.
When they buried Jesus,
Wakati Yesu alipozikwa,
I want those who are Antichrist around
nataka wale ambao ni wapinga Kristo mara hapa wajue leo
to know tonight, we have not come here for a show off.
hatuja kuja hapa kujionyesha,
We have not come here to speak good English.
hatuja kuja kunena Kiingereza kizuri.
After all, you can speak a better English.
Zaidi ya yote unaweza nena Kiingereza kizuri.
We have come to bring you Jesus, the one who's going to turn around your life, so that when you go back to your houses, you are going with the hope of glory in your life.
Tumekuja kuletea Yesu ambaye atabadilisha maisha yako, ili kwamba unaporudi kwako, utaenda na tumaini la Bwana katika maisha yako.
You will never regret living this life.
Hautachoka tena.
We are overturning every strategy and make sure you find the peace of God in the name of Jesus.
Tunabadilisha kila neno na tuhakikisha unapata amani ya Bwana kwa jina kuu la Yesu.
After they ganged up, the Bible says Jehoshaphat and the king of Israel.
Baada ya wao kuinuka, Biblia inasema Yehoshafati na mfalme wa Israeli.
The Bible says God gave Jehoshaphat a strategy.
Biblia inasema hivi, Bwana alimpa Yehoshafati mpango mzuri.
And let me tell you tonight,
Na wacha nikwambie usiku wa leo,
the Lord is not going to use the method that you are used to.
Baba hatatumia ile njia yenye wewe unatumia.
God is bringing a new strategy that is going to confuse the enemy together with the entire fraternity.
Bwana analeta njia tofauti ambayo itatia adui changamoto katika maisha yake.
He's going to be confused.
Atatiwa na ile kuchanganyikiwa.
The way it happened, the way it will happen, the devil will not have words to explain.
Kile ambacho kilitendeka, jinsi itatendeka, shetani hatakuwa na neno la kusema, kwa sababu kuna nguvu.
Because there is power. I say there is power enough to cause a turnaround.
Kuna nguvu mpendwa ya kufanya ubadiliko katika maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Baba, jina la Yesu liinuliwe.
God is changing lives tonight.
Bwana anabadilika maisha yetu leo.
If you are there and you say, I want to join these brothers,
Kama uko pale na unasema nataka nikaweze kuungana na wapendwa, nataka watu wasalimishe maisha yao kwa Bwana, kwa sababu huu ni siku ya kukumbuka.
I want people to surrender their lives to the Lord, because this is a night to reckon. This night will go down in the history books in heaven.
Usiku wa leo utaenda katika vitabu vya mbinguni,
That when somebody had this word of life,
cha kwamba wakati mtu alisikia neno ile uzima, waliamua kubadilisha maisha yao, na Mungu ambaye namwabudu, oh, hataweza kutuacha hata wakati ambao umefika mwisho wa maisha yako.
they decided to change their lives. And the God that we serve, I tell you, he never disappoints. Even in the darkest hour of your life, I tell you, even when you are crying,
Natakuambia hata wakati unapolia,
even the time when everybody has gone away from you, even when your phone is having a lot of debts from loans,
wakati kila mtu amekuondokea, wakati simu yako imejawa na madeni,
this God is able to move closer to you and say, my son, I am thinking about you.
huyu Mungu anaweza wa kukusongea karibu. Naseme mwanangu, ninafikiria kukuhusu.
I have seen your failures.
Nimeona vile umelemewa,
I have seen your predicaments.
nimeona hali zako, nimeona kushindwa kwako,
I have seen your disappointment. I have seen the way you are struggling in your family.
nimeona jinsi unang'ang'ana katika familia, nimeona jinsi watu wako wanateseka, na mimi Bwana nimeamua kuja kwako mtoto wangu.
I have seen the way your people are struggling. And I, the Lord, I have decided to come through for you. That is the God we are serving tonight.
Huyo ndio Mungu tunamuomba.
I prophetically want to declare tonight that may heaven begin to open for you.
Ninanena kinabii cha kwamba mbingu ikaanze kufungua sababu yako.
I say may heaven begin to open for you.
Nasema mbingu ianze kufungua sababu yako.
May angels be sent to begin to take over your life.
Oh, wakaweze kutuma chukua nafasi katika maisha yako, ikaweze kushughulikiwa katika jina la Yesu.
May your well-being begin to be catered for by the heavens. May your life never be the same again.
Maisha yako isiwe same tena.
May everything turn around for your good.
Kila kitu kibadilishwe katika maisha yako.
Every curse is pronounced upon your life,
Kila kasi ambayo ilitendwa katika maisha yako ikaweze kuondolewa katika jina la Yesu.
may they begin to be dismantled in Jesus' name. Every opportunistic diseases that are mentioned in your family circles, may they begin to disappear.
Kila magonjwa yote ambayo yametendwa na kutendwa katika maisha yako ikaweze kuondoka.
Every bad luck that is mentioned in the circles of your life,
Kila hali zote za ubaya ambazo zimenenwa katika maisha ya jamii yenu, katika damu ya Yesu ikaweze kuondolewa, ikaweze kuondoka kwa jina kuu la Yesu.
through the blood of Jesus, it is beginning to disappear in the name of Jesus. If there is somebody on this ground
Kama kuna mtu katika madhabahu haya ambaye anasema, mtumishi wa Mungu, leo ni ile siku nimejisalimisha, nimechoka ya kutosha, nimeumia vya kutosha, nimelia vya kutosha, nimesikia kukuhusu leo,
who says, servant of God, today is the day I surrender. I have suffered enough. I have struggled enough. I have cried enough. I have heard about you today. And I know you are able to redeem my life again, to save me again, to restore me back to my original position.
na ninajua una uwezo ya kutoa maisha yangu mahali pale, ukaweze kuniokoa tena, ukaregesha baba yangu mahali pangu palipofaa.
The orchestrated plan of the heavens will begin to work for you tonight.
Mipango yote ambayo shetani alikuwa pale itaanza kufanya kazi katika maisha yako.
I humbly invite you that you come, that you pray together, that you may receive Jesus, and you shall be happy for the rest.
Ninakuita kwa unyenyekevu, njoo tukaombe pamoja na ukaweze kumpokea Yesu. In the name of Jesus.
Come, my brother, come.
Thank you, Jesus.
Kuja tu. Do you have any other person?
Kama kuna yeyote pale ambaye anasema anahitaji Yesu,
If there is anybody who want to give his life or her life to the Lord, please.
kama kuna yeyote anataka kupeana maisha yake kwa Bwana, hatuja kuja hapa kufanya sarakasi.
We have not come here for gymnastics. We have come here to bring Jesus to you and to make him known to every person.
Tumekuja kumleta Yesu katika maisha yako.
Do you have any other person?
Je, kuna yeyote yule?
Hallelujah. Do you have any other person?
Je, kuna yeyote yule?
Hata wale wanauza manguo huko, mimi najua mnasikia haya maneno.
Hallelujah.
Kama kuna mtu anasikia amechelewa, mimi ninakupa mwaliko katika ufalme wa Mungu.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Because you never know the time God has allowed you to be in this life.
Kwa sababu haujui wakati Mungu amekuruhusu kuwa katika ulimwengu huu, usipoteze nafasi katika maisha yako.
Do not mess with your life. I want to ask you with a very humble invitation
Nataka nikakuulizie kwa mwaliko wa kinyenyekevu,
that you come, we pray together.
uje tuombe pamoja,
And your life from tonight will never be the same.
na maisha yako usiku wa leo yatakuwa hivyo tena.
Do you have anybody?
Je, kuna yeyote?
Anybody, please?
Kuna yeyote pale?
Anybody, please?
Je, kuna yeyote?
Hallelujah.
Oh yes.
I want you to allow me to lead this gentleman into the great kingdom of God.
Nataka ukaniruhusu nikaweze kuongoza wapendwa hawa.
These people from tonight,
Hawa watu siku wa leo,
a divine declaration is going to be made upon their lives.
hali ya kiungu inaenda kunenwa juu ya maisha yao.
I also want to invite those who are following us on online, the whatsoever, the YouTube. We have got the hand, praise God.
Just surrender anything that you feel that haifai in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wale wanatufuata kwenye mitandao, tafadhali.
Those that are following us on YouTube and hallelujah.
Unaweza kuwa uko pale and you say, Pastor,
In the name of Jesus.
I have decided to surrender my life to you.
Nimeamua baba yangu kusalimisha maisha yangu kwako.
I want you to believe together with these brothers.
Nataka niamini pamoja na wapendwa.
After this night, there is going to be a shifting, uhamisho katika realm ya spirit.
Baada ya usiku wa leo kutakuwa na usongesho, uhamisho katika ulimwengu wa roho.
Inueni mikono yenu juu.
In the name of Jesus.
Sema, Bwana Yesu. Msiogope jamani, uamuzi mnaofanya ni wa kiaina yake na haujawahi sikika katika ulimwengu huu wa kawaida. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naja kwako, mimi ni mwenye dhambi.
naja kwako, mimi ni mwenye dhambi,
Nimezunguka katika maisha ya ulimwengu huu
nimezunguka katika maisha
nikitafuta furaha, amani na utulivu,
nikitafuta furaha na amani,
lakini Bwana sijawahi kupata.
lakini Bwana sijawahi.
Nilipokuja katika mkutano huu, nimesikia habari zako na kazi uliyoifanya ya msalaba, na leo hii Bwana ninakata kauli kukufuata wewe.
Nilipokuja katika mkutano, nimesikia habari na kazi uliyofanya, na leo hii nakata kauli kufuata wewe.
Ninaomba usiku wa leo Bwana Yesu niokoe, ubadilishe jina langu na kunibadilisha jina la ufalme.
Naomba usiku wa leo, Bwana Yesu niokoe, ubadilishe jina langu kubadilisha jina la futa jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima. Ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa roho yangu.
Ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa roho yangu.
Utakaporudi kulichukua kanisa,
Utakaporudi kulichukua kanisa,
Bwana, hata nami niwe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa.
hata nami niwe miongoni mwa wale watakao.
Bwana, ninakupokea kuanzia leo, mimi ni wako na hata milele.
Bwana, ninakupokea kuanzia leo, mimi ni hata milele.
Heavenly Father,
Baba Mungu wetu,
I pray for a special grace upon these lives.
tunaomba neema isiyokuwa ya kawaida katika maisha haya.
I pray for a special grace upon these lives.
Ninaomba neema kuu juu ya maisha haya.
These people, their lives will never, never, never be the same again.
Hawa watu maisha yao hayatakuwa vivyo hivyo katika jina la Yesu.
I plead that, Lord, may you remember them.
Ninaomba Baba yangu kaweze kuwakumbuka.
I plead, Lord, that you may change their story.
Ninaomba Baba ukaweze kubadilisha hadithi yao.
I plead, Lord, that you may give them new identity.
Ninaomba ukaweze kuwapa majina mapya.
Any kind of linkage and connection through the bloodline
Kila hali zote ambazo zimeunganishwa katika maisha yao na damu zao
that may pull them back into the cocoons of the devil,
zikatoe katika mipangilio ya mashetani
I command that they are going to set them free in the mighty name of Jesus.
na zitangaza zikaweze kuachilia kwa jina kuu la Yesu.
I pray that the spirit that raised Jesus from the dead
Naomba ya kwamba Roho aliyomfufua Yesu
to come upon them from this night, that their lives is going to take a twist.
aje juu ya maisha haya, ya kwamba maisha haya yatakuwa na tofauti.
They are going to be a testimony in their families.
Kutakuwa na ushuhuda katika jamii zao.
They are going to be a testimony in their neighborhood.
Kutakuwa na ushuhuda katika jamii zao.
They are going to be a testimony in their families.
Kutakuwa na ushuhuda katika jamii zao.
In the mighty name of Jesus, I break every chain.
Kwa jina kuu la Yesu. Ninaharibu ngome zote.
I break every pattern.
Ninavunja minyororo zote.
I break every system that may draw them back into their old life.
Ninaharibu madhabahu yote ambayo inaweza warudisha nyuma Baba.
I destroy them in the name of Jesus.
Naiharibu leo kwa jina kuu la Yesu.
I now proclaim the glory of God upon their lives.
Natangaza leo utukufu wa Mungu juu ya maisha yao.
Father, we thank you.
Baba, na wakushukuru na kuabudu na kushukuru kwa wale ambao wako kwa mtandao, ukaweza kukuokoa popote walipo.
We worship you. I thank you for those who are online. They have received you wherever they are. I now proclaim that the glory of the Most High God will spread wherever they are.
Na watangazia kwamba utukufu wa Mungu wetu ambaye inashukia popote walipo.
They may be outside this nation.
Wanaweza kuwa nje ya nchi hii,
They may be outside this city.
wanaweza kuwa nje ya mji huu, popote walio na wameamini.
Wherever they are, that they have believed this word. I now announce and declare that Jesus Christ is the Lord of their life.
Na watangazia leo ya kwamba Yesu Kristo,
And no amount of intimidation that comes from the kingdom of darkness is going to pull them back into their old lives.
hakuna nguvu zote ambazo zinatoka katika ulimwengu wa giza zitawarudisha nyuma katika maisha mengine.
That is our prayer.
Hiyo ndio maombi yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu naamini.
In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit we pray. Church, I want you to join me and celebrate the Lord for what the Lord has done.
Kanisa, nataka tushangilie. Tushangilie Yesu.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa sikia, hawa wameokoka. Punguza kidogo tu. Hawa ndio sababu ilituleta hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii, hawa ndio sababu tulikuja huku.
Amen.
We didn't come here for everybody.
True.
Tulikuja hapa kwa ajili ya watu hawa wawili.
Thank you, Jesus.
And there is anybody who knows these people, I want you by record, take it to the bank for free. Follow their lives. The power that emanates from this altar has done something that we cannot be able to comprehend by our own words. I am telling you, follow their lives and you will come back with a story about these guys. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo jameni, nabii naomba wazungumzie, lead them to a church that is spiritual, not just any church. A good servant of God who preaches a sound word. Bwana Yesu asifiwe. And there are good pastors here. Kuna wachungaji wazuri hapa ambao wana makanisa ambao hayana vituko. Mambo ya mafuta na socks na vitambaa na hizo nonsense zingine, we do not propagate for that because that is not our kingdom. We preach the word as simple as we preach it. If the Lord moves, we give him the glory. If he didn't come today, we will wait for him tomorrow.
Yes.
And he has promised he can never fail us.
Yeah.
Praise the name of the Lord.
Yes.
Mungu awabariki sana. Wale wasionijua, mimi naitwa Dan. Mimi naitwa Dan na mimi ni mtu wa bodaboda bwana.
Wanyonyi.
Mi asoli yangu napiga hapa chini.
Hallelujah.
Ukikuja pale jua kali kuna mahali inaitwa base ya tuktuk. Ukikuja hapo uliza kuna jamaa anaitwa Dan. Mimi ndio Dan na Mungu kwa neema amenipa kulinda lango la nyumba yake. Na ukitaka pia tujuane zaidi, kuja kwa wakuu na wasimamizi wa ushirika. Bwana atakusaidia sana na tutaenda mbali. Thank you for giving me an opportunity to minister.
Amen. Amen.
Yes.
Men of God, may the Lord bless you.
Let us pray for this lady. In the name of Jesus.
Amen.
Oh, yes.
Hallelujah. Thank you.
Rebosi katai leta zindaragadamo sigedi.
Yes, Lord.
In the mighty name of Jesus.
Oh. Oh.
Leposi katira dagadose.
Yes, Lord.
Father, we destroy every spirit, my God.
Oh, yes.
Any power that has come over here, my Father, Just to bring confusion on this altar, my Father.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Father, we speak against it in the name of Jesus. Piga tu magoti chini, my sister.
Oh, yes.
If you have come over here to be prayed for, surrender before the Lord God Almighty.
Yes, Lord.
Unajua kwamba kuna Mungu mahala hapa.
Yes, Lord.
This is an altar, sio mahali pa mzaha hata kidogo. Katika madhabahu kuna baraka, katika madhabahu kuna laana. So be ready to receive whatever you've come to get on this altar. Maybe kuna mahali ambapo kumekuwa na mzaha mingi kwa sababu ya kazi ya Mungu. But on this altar, I am declaring a mighty change in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I call upon the name my God and my Father.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
Father, I want to declare that today in the name of Jesus, this soul, O God Almighty Father, shall no longer, my Father, wander in the wilderness, O God.
In the name of Jesus. Yes, Lord. In Jesus' name.
We are calling upon you, my Father, that today in the name of Jesus, any spirit of my Father,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yes, Lord.
In the name of Jesus.
madhabahu yote ya vita, ushirikina na vita isiyokuwa na mwelekeo, kukosa amani siku ya leo, natangaza damu ya Yesu, ninatangaza ukuu wa Bwana, ninatangaza mwelekeo wa Bwana, that in the name of Jesus, Lord God Almighty,
In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Oh,
there is nothing impossible with your God.
Father, we thank you. Yes, Lord.
We are disconnecting this altar.
In the name of Jesus.
We are disconnecting the altars, the altars of the forefathers, the altars of the believing, my Father, the altars, my God, that have been speaking against this soul, my Father.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Father, we speak fire.
In the name of Jesus.
yes.
Let the altars, oh God, zimekuwa zikinena kinyume cha maisha haya, zibadilishwe Bwana.
In the name of Jesus. We set you free. In the name of Jesus.
Baba yangu, Mungu wangu, ninaamini ya kwamba wewe ni mfalme na hakuna Mungu mwingine kama wewe.
In the name of Jesus. Father, we thank you. Yes, Lord.
Baba, dada huyu amesurrender na ninatangaza ukombozi wako, ninatangaza wokovu Baba.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, neno lako linasema ya kwamba kila kitakiri Bwana na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana.
In Jesus' name. In the name of Jesus.
Siku ya leo Baba, ninatangaza ukuu wako, that in the name of Jesus there will be a change.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus.
My God, anything that has been connected on this side,
Oh,
In the name of Jesus.
we are speaking against it, oh God. Baba, ninaiondoa, ninaikatanisha Baba yangu,
Father, we thank you. Thank you, Lord.
yes, Lord.
ninavunja madhabahu,
Thank you, Lord.
Oh,
ninaondoa Baba,
Thank you, Lord.
yes.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Oh, asante Jehova.
Unaweza. Unaweza Baba.
Oh,
Unaweza Baba.
Baba, fadhili
Baba unaweza.
Baba, maroho ya kwenda na kurudi
zako
Naongoza katika jina la Yesu.
Bwana, maroho ya kupiga kona kila wakati, maroho ya kuinuka kila wakati,
Katika jina la
Hey.
usiku
Yesu.
Yes, Lord.
usiku kuwa na amani Bwana,
Katika jina la Yesu.
Oh,
ninabadilisha siku ya leo. I speak against it in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I call upon the name of my Father, that as you take over my Father, her life shall no longer be the same again.
Katika jina la Yesu. Majiketa.
I destroy premature death of God.
In the name of Jesus.
In Jesus' mighty name we pray.
hey.
In the name of Jesus. Father, you are worthy.
You are worthy, God. You are worthy, God.
You are worthy of our praise. We give you praise.
Fadhili zako Baba ni za milele.
We give you glory. Lazima.
In the name of Jesus. Sema Bwana
Sema
Yes, Lord.
Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. The name of
Sikiliza my sister, you have to follow the protocol. I told you on this altar, iko maneno mawili, laana na baraka. You have come over here to receive Christ. Hallelujah. Utafuata kile kitu unaambiwa. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi, nimeomba Bwana uniokoe, uniondolee mizigo yote ambazo zimekuwa zikinifuata,
Mimi ni mwenye dhambi, nimeomba Bwana uniokoe, uniondolee mzigo yote ambazo zilikuwa zikinifuata,
laana zote za kijamii, laana zote za kijamii zilizonenwa kinyume cha maisha yangu,
laana zote za kijamii, laana zote za kijamii zilizonenwa kuliko maisha yangu,
zilizonenwa kinyume cha maisha yangu,
zilizonenwa kuliko maisha yangu,
zilizonenwa kinyume cha maisha yangu,
zilizonenwa ndimo maisha yangu.
in the name of Jesus, zilizonenwa kinyume cha maisha yangu. Baba, ninatangaza ya kwamba dada huyu anawekwa huru siku ya leo. Any spirit that has tormented her, my Father, since the year 2022, Jehovah, hata kufikia leo Jehovah,
In the name of Jesus.
I destroy it.
Name of Jesus.
I am declaring powerless in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Thank you, Daddy. Baba, unafanya mema. Nafsi hii Bwana haitateseka tena Bwana, haitazunguka tena kila mahali. Yesu wangu utaweza kumbalishia. For it is in Jesus' name we have prayed and believed. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you.